Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni. Nianze kabla ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutambua hadhira iliyoalikwa pamoja nami katika ukumbi huu kwa ajili ya ibada na furaha hii ya futari. Nitaeleza kwa nini ibada na furaha, lakini nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri wa Michezo. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, lakini nitosheke pia kumtaja Naibu Spika, napenda kumwita Sazi Zungu, na tulioalikwa, niseme kama wanavyosema wanasiasa na wametufundisha jambo zuri kwamba itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake makubwa amejalia tumekusanyika hapa katika mwaliko huu wa futari hii ambayo kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama kwa ngazi mbili ni ibada na ni furaha. Pia nichukue nafasi hii kumswalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuelekeza kwa haya. Kabla ya kusema chochote, kwanza nimjibu Mheshimiwa Mwenyekiti Bwana Mangungu kwamba nakuja hapa kwa ngazi ipi. Nakumbuka siku moja aliniuliza, wewe Walidi ni timu gani? Kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, nilimwambia wazi tu kwamba mimi sina timu, lakini tatizo langu Simba ikifungwa naumia, lakini timu sina, lakini ikifungwa Simba basi silali siku. Sasa sijui hichi ni kitu gani. Tunafurahi kualikwa hapa katika jambo hili kubwa. Kwanza niwapongeze na niwashukuru ndugu zetu wa Simba Sport pamoja na viongozi wote wa CRDB kwa jambo hili kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusikika katika maneno yake mengi akisema, siku zote mwenye kufunga huwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapokamilisha siku yake aliyoifunga na akapata kufuturu kama tulivyofuturu hivi. Lakini furaha ya pili ni siku atakayokutana na Mola wake aliyomwamrisha kufanya ibada hii ya kufunga. Nataraji nasi inshallah hii moja tushaipata na tumefurahi kweli kweli, na tutakaporudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukabidhi ile furaha ya pili ya malipo makubwa mema. Lakini kikubwa ni wapongeze wale waliotualika na wakatutayarishia jambo hili, kwa sababu nao wamefanya kitu kikubwa sana. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote anayemfuturisha aliyofunga basi anapata malipo yake, basi na yule aliyofunga kupungua hata chembe katika malipo yake. Kwa hiyo tukipiga hesabu ukumbi huu takriban watu zaidi ya 200 tupo hapa, kila thawabu zetu walioandaa hadhara hii wamezikusanya na wanazo. Na kwa vile Ramadhani ni mwezi wa mshikamano, upendo na kushirikiana, bila shaka nao watatugawia na sisi sehemu ya malipo pata. Nifupishe maneno yangu kwa kusema neno moja tu. Tupo katika mwezi wa Ramadhani na ndio unakaribia kukamilika kumi lake la mwanzo, na Mungu amejalia Ramadhani na makumi matatu, ambalo kumi hili tulokuwa linaitwa kumi la rehma. Kwa hiyo niombe Tufunge na tuendelee kukusanya rehema za Mungu ili tuingie katika kumi la katikati linaitwa kumi la maghfira, tusamehewe kama wanadamu yale makosa yetu na kungwau zetu tulizopata kuchuma, na hatimaye tuingie katika kumi la mwisho la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Sisi tuliokuwepo hapa na waliokuwepo sehemu nyingine na duniani kote kwa ujumla. Kwa hiyo niwatakie mfungo mwema, saumu iliyokuwa nyoofu, na tuendelee kuishi kama anavyotaka Mungu tuishi katika Ramadhani. Mwisho kabisa niwaambie, ukisoma katika vitabu vya historia tunawakuta maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa na desturi na kawaida ya kuipokea Ramadhani miezi 6 kabla ya ujio wake, lakini na inapofika ikaondoka huisindikiza miezi 6 tena. Wanaipokea miezi 6 kabla na wanaishi ndani ya Ramadhani, na ikishaondoka wanaisindikiza, inabaki katika majonzi yao miezi 6. Inawezekana usilielewe neno hili, lakini kiufupi wachunguzi wa mambo na wanachuoni wanasema maana yake haya maisha tunayoishi katika mwezi wa Ramadhani, upendo huu tunaoonyeshana, upole huu tuliokuwa nao, busara, hekima na weledi tuliokuwa nao, na hata mtu ukimsukuma yeye ndio anakwambia wewe uliomsukuma samahani, maisha haya ndio yanatakiwa, Mungu anatutaka tuishi hivi wakati wote. Na hata kuitana kwa namna hii, unachokipata umkumbuke na mwenzio, muwe pamoja. Ndio maana ile miezi 6 kabla ya kuipokea na miezi 6 kuisindikiza. Maana yake wanachokipata katika mwezi wa Ramadhani wanaishi nacho miezi 6. Mungu atujalie kila la kheri, atujalie malipo yetu haya ni katika yale yanaongeza uzito katika mizani zetu za kheri, na wale wote waliotualika hapa, Mwenyezi Mungu awahakikishie yale waliokusudia kwa mwaliko huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na Mtume anasema manzilu nasa wanazirahu, wawekeni watu kwenye makundi yao. Kwa hiyo hili ndiyo kundi letu sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo yote unayemwona hapa yupo kwenye kundi lake. Kwa hiyo Sheikh Walid naye vile vile yupo kwenye kundi lake, kwa maana yupo kwenye timu yake ya Simba Sports Club. Ndugu wageni waalikwa, fahamu na kutambua ya kwamba tuna wageni wengi hapa ukumbini. Kwa maslahi mapana ya muda isingetosha kuweza kumtaja na kumtambua mmoja mmoja, lakini tukiri tu ya kwamba tunatambua uwepo wa watu wote ambao wamefika hapa ukumbini, wameitikia wito na wako tayari kwa ajili ya kushiriki tukio hili kubwa la kihistoria. Lakini wengi tunajiuliza, Simba wanakwenda kufanya kitu gani hii leo? Ili kupata majibu ya kile ambacho tumekuja kufanya hapa, tukidhaniwa na benki ya CRDB, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atupitishe kwenye dhana nzima, malengo mazima mzima wa tukio letu la siku ya leo. Karibu sio.
Asante.